الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم. طبعا kabla ya kuanza tafsiri yetu ya Quran ya Suratul Baqara kikao cha 23, kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu hizi tulizokuwa nazo za kuonana tena kwenye kikao chetu cha 23, kikao ambacho Mungu ametupa taufik ya kuweza kuzifanyia tarjama na sherehe ya ujumla aya 210 za Suratul Baqara pamoja na Suratul Fatiha. Na kwenye kikao chetu cha leo ambacho tunaondokea aya ya 211, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tuanze nukta yetu ya kwanza ya kuzifanyia tarjama aya 10 kuanzia aya 211 mpaka aya ya 220, ambapo itakuwa ndiyo mwisho wa kikao chetu cha 23 cha tafsiri ya Qur'ani tukufu. Naomba tufungue misahafu ili twende kwa pamoja, kwa sababu kikao hichi sio mawaidha, ni darasa ya kusikiliza. Na ningefurahi zaidi kwamba wale wanaosikiliza wakaandika hii tarjama ya Kiswahili, itakuwa ni kumbukumbu kubwa kwa wao namna shekhe wao alivyotarjama Qur'ani tukufu. Ni kumbukumbu nzuri kwa wao. Naomba tuanze tarjama aya 211. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Sal bani Israil, waulize wana wa Israil, Kam atainahum min ayatin bayina, ni ngapi tumewapa wao miongoni mwa aya zilizokuwa wazi, miongoni mwa alama za ubainifu, miongoni mwa hoja zilizokuwa wazi. Waman yubaddil ni'mata Allah, na mwenye kubadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kubadilisha, na yoyote mwenye kubadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'atuhu, baada ya kile ambacho kimemjia, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa wale waliokufuru uhai wa dunia, wamepambiwa wale waliokufuru maisha ya dunia, wamepambiwa wale waliokufuru maisha ya uhai wa dunia. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawacheza shere wale ambao wameamini. Walladhina ttaqaw, na wale waliomcha Mungu, na wenye kumcha Mungu, fawqahum yawma alqiyama, watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu ni umma mmoja. Fabaatha Allahu nabiyin, akapeleka Mwenyezi Mungu mitume, kesha akapeleka Mwenyezi Mungu manabii, mubashirina, wenye kutoa habari za furaha, wenye kubashiri, hali ya kuwa ni wenye kutoa habari za furaha, wa mundhirina, na hali ya kuwa ni wenye kuhofisha. Wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq, na akateremsha pamoja na wao kitabu kwa haki, na akateremsha pamoja nao kitabu kwa haki. Liyahkuma baina nnas, ili ahukumu kati ya watu. Liyahkuma baina nnas, ili ahukumu mtume kwa kupitia kitabu hicho kati ya watu. Fi makhtalafu fihi, katika lile ambalo wamekhtalifiana ndani yake. Wa makhtalafa fihi, na wala hawakukhtalifiana ndani yake, Illa alladhina utuhu, isipokuwa lile ambalo wamepewa wao, isipokuwa lile ambalo wamejiliwa nalo. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwajilia wao ubainifu, baada ya kuwajilia wao yaliyokuwa wazi, baada ya kuwajilia wao yaliyokuwa wazi. Baghyan bainahum, hali ya kuwa ni hasadi iliyokuwa kati yao. Baghyan bainahum, hali ya kuwa ni hasadi iliyokuwa kati yao. Fahadallahu alladhina amanu, akawaongoza Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini. Lima ikhtalafu fihi min alhaq, kwa lile ambalo wamekhtalifiana ndani yake miongoni mwa haki. Biidhnillah, biidhnih, kwa idhni yake. Wallahu yahdi man yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka, kuelekea njia iliyonyooka. Am hasibtum, hivi mnadhania, an tadkhulul janna, kwamba mtaingia peponi. Hivi mnadhani kwamba mtaingia peponi. Walamma ya'tikum, na bado haujawajilieni nyinyi, mathalu alladhina khalau min qablikum. Walamma ya'tikum, na bila ya kukujilieni, mathalu alladhina khalau min qablikum, mfano wa wale ambao walikuwa kabla yenu, mfano wa wale waliopita kabla yenu. Massatuhumul ba'sa, yaliwapata wao madhara, yaliwapata wao matatizo. Wadharau, na madhara. Wazulzilu, na wakatetemeshwa. Wazulzilu, na wakatikiswa. Hatta yaqula ar-rasul, mpaka akasema mtume, walladhina amanu ma'ah, na wale walioamini pamoja naye, na wale walioamini pamoja na mtume wao. Mata nasrullah, ni lini nusura ya Mwenyezi Mungu? Mata nasrullah, lini nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja? Ala, ehe, ala, jueni, inna nasra Allahi qarib, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Ala inna nasra Allahi qarib, ehe, Hakika msaada wa Mwenyezi Mungu uko karibu. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe watoe nini? Yasalunaka madha yunfiqun, watakuuliza wewe watoe nini? Qul, sema. Qul, sema ewe Muhammad, ma anfaqtum min shay, chochote mtakachokitoa nyinyi. Ma anfaqtum min khair, chochote mtakachokitoa nyinyi miongoni mwa kheri. Ma anfaqtum min khair, chochote mtakachokitoa ambacho ni kheri. Falilwalidaini, basi ni kwa ajili ya wazazi wawili. Wala aqrabina, na watu wa karibu. Wala aqrabina, na jamaa. Waliyatama, na mayatima. Walmasakini, na masikini. Wabna sabil, na wasafiri waliokwama katika safari zao, na wasafiri waliokatikiwa ni nauli, na watoto wa njia. Wabna sabil. Wama tafaalu min khair, na chochote mtakachokifanya miongoni mwa kheri, na chochote mtakachokifanya miongoni mwa mambo mazuri, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu kwacho ni mjuzi, hakika Mwenyezi Mungu hicho anakijua. Kutiba alaikumul qital, mmefaradhishiwa juu yenu vita. Kutiba alaikumul qital, mmefaradhishiwa juu yenu kupigana. Wa huwa kuruhun lakum, nalo ni jambo mnalolichukia, nalo ni jambo ambalo hamlipendi. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkachukia jambo, na wakati mwingine mnalichukia jambo. Wa huwa khairun lakum, nalo ni kheri kwenu, na jambo hilo ni bora kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, na wakati mwingine mnalipenda jambo. Wa huwa sharrun lakum, nalo ni shari kwenu, nalo si zuri kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na nyinyi na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Wallahu ya'lamu Wa antum la ta'lamun. Yasalunaka ani shahri lharam, wanakuuliza wewe kuhusu mwezi mtukufu. Watakuuliza wewe kuhusu miezi mitukufu, waambie qitalin fi. Yasalunaka ani shahri lharam qitalin fi, kupigana ndani yake, kupigana vita ndani yake. Nini hukumu yake? Qul qitalun fihi kabir, waambie, qul, sema, qitalun fihi kabir, kupigana vita ndani yake ni jambo kubwa. Kupigana vita ndani yake ni madhambi makubwa. Qul qitalun fihi kabir wasaddun an sabilillah, na ni kuwazuia watu, kuwaepusha na dini ya Mwenyezi Mungu. Wasaddun an sabilillah, na ni kuwazuilia na dini ya Mwenyezi Mungu. Wa kufrun bih, na ni kuikufuru dini ya Mungu. Wal masjidil haram, na masjidil haram, na kuizuilia masjidul haram. Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, na kuwatoa watu wake kutoka kwenye masjidul haram ni jambo kubwa zaidi mbele za Mwenyezi Mungu. Wal fitnatu akbaru min alqatli, na fitna ni jambo kubwa kuliko vita, na fitna ni jambo kubwa kuliko kupigana, na shirki ni jambo kubwa zaidi kuliko kupigana. Wala yazaluna yuqatilunakum, na wala hawataacha kuwa wanawapigeni nyinyi, hatta yaruddukum an dinikum, mpaka wawarudisheni nyinyi kuwaepusha na dini yenu. Inistata'u, wakiweza. Inistata'u, kama wataweza. Waman yartadid minkum an dini, na yoyote mwenye kuritadi katika nyinyi akaiacha dini yake, na yoyote mwenye kuritadi katika nyinyi akaacha dini yake, fayamutu wa huwa kafir, basi atakufa na hali ya kuwa yeye ni kafiri. Faulaika, basi hao we, habitat a'maluhum, yamebatilika matendo yao, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah, hapa duniani na akhirah. Wa ulaika ashabu nar, na hao we ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao humo motoni watakaa milele. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hajaru, na wale waliohama, wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu, na wakajitahidi katika dini ya Mwenyezi Mungu, na wakapambana katika kuisimamisha dini ya Mungu, ulaika yarjuna rahmatallah, hawe Wanatarajia huruma ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurun rahimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, ni mwenye huruma. Wallahu ghafurun rahimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mno, ni mwenye huruma mno. Allahu akbar. Yasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza wewe kuhusu pombe na kamari. Watakuuliza wewe kuhusu ulevi na kamari. Qul, sema. Qul, waambie. Fihima ithmun kabir, ndani ya hivyo viwili kuna madhambi makubwa. Ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, na manfaa kwa watu. Wa manafi'u linnas, na kufaidika kwa watu. Wa ithmuhuma, na madhambi yake. Wa ithmuhuma, na madhambi ya pombe na kamari. Akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko manufaa yao, ni makubwa zaidi kuliko faida zao. Wayasalunaka madha yunfiqun, na watakuuliza wewe nini watoe, na wanakuuliza watoe nini. Qulil afwa, sema toeni msamaha, sema toeni kilichokuwa chepesi. Kadhalik, kadhalika, kadhalik, kama hivyo. Yubayinu Allahu lakumul ayat, anazibainisha Mwenyezi Mungu kwenu nini aya. La'allakum tatafakkarun, huenda nyinyi mkafikiria. Fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza wewe kuhusu mayatima. Qul, sema ewe Muhammad, islahu lahum khair, kufanya vizuri kwao wao ni jambo zuri, kuwatengenezea kwao wao ni jambo zuri. Wa in tukhalituhum, na mkichanganyana nao, fa ikhwanukum, basi ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, na Mwenyezi Mungu anamjua mwenye kuharibu na mwenye kutengeneza. Wallahu ya'lamu almufsida, na Mwenyezi Mungu anamjua mtengenezaji, minal mufsida, na kumpambanua na mwenye kuharibu. Wallahu ya'lamu almufsida, na Mwenyezi Mungu anamjua muharibifu, minal muslih, na kumpambanua na mtengenezaji. Walau shaa Allah, na lau angetaka Mwenyezi Mungu, la a'natakum, angewasumbueni. Walau shaa Allah, na lau angetaka via. Walau shaa Allahu la a'natakum, Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda mwenye hikma. Aya 220, tafsiri au tarjama ya Suratul Baqara, ambapo itakuwa inatukamilishia tarjama ya aya 10 kwenye kikao chetu hiki cha leo cha 23. Kabla ya kuingia sasa kwenye nukta yetu ya pili ya kuzisherehesha aya hizi sherehe ya ujumla, naomba kwanza tumswalie Mtume pamoja na ali zake mara tatu kwa sauti ya nguvu, thawabu zake ziwaendee maasumina 14 wakiongozwa ni imamu wetu wa mwisho wa 12 al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam, kwa kuwa tafsiri ya Qur'ani ni bahari na Qur'ani ni bahari, kila utakavyo tafsiri ni vigumu kusema kwamba utafika mwisho uibainishe Qur'ani yote. Kwa hiyo kila mmoja katika mufassirina wa Qur'an yeye huchagua ule upande ambao upande huo ndio atadili nao. Mimi nimechagua kwenye tafsiri yetu hii ya Qur'an tuliyoanza mwaka huu wa 1446, nimeona baada ya tarjama aya 10 basi tuchukue maana ya ujumla, hizi aya zinaongea kitu gani? Kwa sababu tukitaka tutafsiri neno baada ya neno na tulieleze, neno moja linahitajia miezi miwili mitatu kulielezea. Nakumbuka moja ya tafsiri zangu za miaka ya nyuma 2010, wakati nipo 2005 na 6, nimetoa darasa kwenye msikiti wa Ansarul Imamia 2005 2006, nikatafsiri aya moja, inna anzalnahu fi lailatil qadri, mwezi mzima wa Ramadhan. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ulipokuja mwaka wa pili tukatafsiri na aya ya pili, wama adraka, na pia hatukumaliza. Kwa hivyo nimeona nichukue upande tu maalumu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Aya hizi tano, ndugu zangu, aya hizi 10 ambazo tumezisoma tumeziweka kwenye nukta tano. Nukta ya kwanza inaelezea al-audatu ila bani Israil. Mungu baada ya kuwazungumza wana wa Israil na watoto wa Yaqub, neema alizowapa na mambo makubwa aliyowapa na ukatili wao wa wana wa Israil, alafu akarudi kuukumbushia tena, ili kuukumbusha umma huu na kuwatahadharisha na wana wa Israil na Mayahudi, kuwatahadharisha nao. Lakini na pili, umma huu utambue ufisadi na uharibifu uliofanywa ni wana wa Yaqub au wana wa Israeli. Nukta ambayo ni aya 212.
Aya 211, afwan, aya 211 inatuelezea maneno ya Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahil Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na maneno haya ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib sina shaka ya kwamba ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaposemaje? Anaposema hubbu dunya ra'su kulli khati'a, kupenda dunia ndiyo chanzo cha maasia yote unayoyaona. Kwa nini ujambazi? Kwa nini wizi wa kutumia silaha ya moto? Ni kwa sababu upate mali, umiliki mali, uweze kustarehe, uweze kuishi. Sawa sio sawa? Hubbu dunya ra'su kulli khati'a, ndio dunia yenyewe hiyo mali. Ukishakuwa na mali unaweza kuspend, unastarehe utakavyo. Leo nani katika nyinyi anaweza kwenda Sickliff akanywa kikombe cha kahawa? Nani? Kwa nini? Kwa sababu hamna mali. Kwa hiyo starehe kwenda Sickliff, kwenda hoteli kubwa kubwa, kupata kikombe cha kahawa, kupata chai, kupata mlo wa mchana, kupata futari. Sickliff futari yake sio ya kawaida. Lakini kutoka hapa tu kwenda Sickliff, nani anaweza katika nyinyi? Inataka mali. Kwa hivyo unakwenda kuua kwa kutumia silaha ili upate mali ustarehe. Mwenzako ana mwanamke mzuri, ha? Mwanamke mzuri unamtaka wewe, unataka kumnyang'anya, unatumia fedha. Unatumia fedha kumnyang'anya mke aliyekuwa naye, mke mzuri, kwa sababu ya nini? Ya fedha. Kwa hivyo kosa la mauaji sababu yake ni nini? Hubu dunia. Leo nyote mnasikia kuna kesi za kugombea ardhi, si ndio? Zimejaa mpaka serikali inashindwa kuzitatua kesi za ardhi. Na huko kwa Wazaramu wenzangu, Mzaramu anakuuzia ardhi alafu anakuroga usirudi tena, ardhi hiyo anamuuzia mtu mwingine kwa ajili ya kupenda nini? Mali. Kwa hivyo madhambi haya yanakuja kwa sababu ya kupenda. Hubu dunia ra'su kulli khati'ati, kupenda dunia ndiyo chanzo cha migogoro yote unayoiona. Haya ndiyo yanayozungumzwa na aya 212. Aya 213 inatuelezea kitu kinachoitwa alwahdatul bashariya, aslul bashariya. Sisi watu wote ni kitu hiki, kana nasu ummatan, wote tulikuwa kitu kimoja. Lakini mizozo imekuwaje? Ni kwa sababu ya hasadi tu, kutokupendana tu, kuchukiana tu. Shekhe, mimi ninapouangalia Ukristo pamoja na kasoro zake nyingi, sawa sawa, ha? Ninapouangalia Uyahudi pamoja na kasoro zake nyingi tu, na ninapouangalia Uislamu kama dini ya haki, Naomba niulize swali moja tu. Hivi Uislamu unahimiza kuwapenda majirani au hauhimizi? Unahimiza. The second question. Je, Ukristo unahimiza kuwapenda majirani au hauhimizi? Je, Taurati na Zaburi na dini ya Mayahudi inahimiza kuwapenda majirani haihimizi? Leo kinachofanya Waislamu na Wakristo majirani, Waislamu na Mayahudi majirani hawapendani, ni dini zao, ni mambo, ni baghya, ni hasadi tu, ni hasadi tu. Kana nnasu ummatan wahida. Na katika watu ambao ni jamii yetu lazima tuwe nao pamoja na kuwachanganya katika familia ni mayatima. Aya 210 na 14, aya 210, ishara ya kwamba mayatima hawana tofauti na sisi katika majumba yetu. Na pia aya hii sahaba inaonyesha ya kwamba ni vizuri zaidi kuwalea mayatima majumbani kuliko kuwalea kwenye vituo. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum, na mkichanganyikana nao, fa ikhwanukum, basi hao ni ndugu zenu. Ishara ya kwamba kuwalea mayatima ndani ya familia ni jambo zuri zaidi kuliko kulelewa mayatima katika vituo. Kuhisi ule ufamilia. Alwahda aslul bashariya, umoja ndiyo asli ya wanadamu. Alibtila, nukta yetu ya nne, alibtila shar'ullah, mitihani na kujaribiwa ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu, ndiyo Mungu alivyoumba. Majaribio ndiyo sunnatullah, ndiyo mwenendo wa nani? Ndiyo mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 214, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhania mtaingia peponi hivi hivi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala haija wajilieni nyinyi mifano ya wale waliokuwa kabla yenu. Masatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, walipata changamoto nyingi na matatizo makubwa. Kwa hivyo kupata majaribio, kupata changamoto katika maisha ndiyo Mungu alivyoumba, ndiyo sunnatullah. Bali usipopata changamoto jiulize, Mungu yuko na wewe kweli? 215, Mwenyezi Mungu anazungumzia kutoa. Al-infaqu naw'un min al-ibtila, kutoa. Madha yunfiqun, ni aina fulani ya mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anatoa, muangalie kwa macho mawili. 219, Mungu anazungumzia kuharamishwa pombe na kamari, ni mtihani. Kwa nini? Kwa sababu pombe ina manufaa makubwa kwa watu, lakini ina madhara makubwa kwa watu. Mwisho, nukta ya tano, Mungu anazungumzia jihad, kupambana katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya 216, 217, 218. Na ukizisoma hizi aya, tosheka na maneno ya Ali aliposema jihadi ni nguzo kubwa, kupambana dini isimame ni nguzo kubwa ya dini na ni mlango katika milango ya peponi aliyoifungua Mwenyezi Mungu kwa watu wake maalum. Kwa hiyo si mtu yoyote anaweza kupambana kusimamisha dini.
Ni watu wake maalum, na kupambana kuisimamisha dini ndiyo vazi la uchamungu na ndiyo ngao ya kuilinda dini. Muda hauniruhusu, ni maneno makubwa haya, naomba nihitimishe kwa Kiarabu. Aljihadu rukun min arkani din, fa inna aljihada babun min abwabi aljanna fatahahu Allahu li khassati awliyaihi wa huwa libasu taqwa wa dir'u Allahi alhasina. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.